Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Michael Hezron Mwandandila na napenda kuwakaribisheni sana kwenye tamasha ambalo tumeliandaa Time to Worship Season 1 ambalo linafanyika High Class tarehe 25 mwezi huu wa 6. Ya kwenye tamasha hili tumestick sana katika utofauti. Kwa namna gani? Yaani kitu ambacho tunakifanya sidhani kama before watu washawahi kufanya, na hata kama walifanya basi walifanya kwa udogo na sio kwa ukubwa ambao sisi tumejiandaa. Kwa sababu ni huduma ya Mungu, haijatupasa sana kujikweza kwamba ni nini na nini tunakifanya kwenye ukubwa gani. Tunamwachilia utukufu Mungu, lakini tunapenda tu kusema kwamba tamasha letu sisi tunalifanya kwenye viwango kidogo ambavyo ni vya tofauti. Kwenye tamasha hili watakuwepo Boaz Danken, atakuwepo Boaz Danken amini, atakuwepo Agape Gospel Band, atakuwepo pia Ambwene Mwasongwe. Niko na mwenzangu ambaye tumeratibu pamoja na kuliandaa tamasha hili. Kwa majina anaitwa nani mama?
Naitwa Esther Nzunda maarufu kama Mama Channel O.
Mama Channel O, muuza vipodozi maarufu Tunduma, sio vya kuunguza. Utukufu wa Mungu bado unaendelea kutujilia viwango na viwango, tunaendelea kuyafanya yale ambayo ni Mungu ametusaidia tunayafanya, lakini pia tumeendelea kufanya huduma za Mungu kama hivi ambapo tunaleta tamasha la dini. Unalizungumziaje hili tamasha?
Kwa kweli tamasha hili limekuwa ni tamasha ambalo tunajifunza, lakini pamoja na kwamba tunajifunza, tumeamua kumtanguliza Mwenyezi Mungu kwanza. Tunatamani yale tunayoyawishi yakawe mara mbili au mara elfu katika hiyo siku ya maadhimisho ambayo ni tarehe 25. Tumejiandaa vizuri kwa Tunduma, nadhani itakuwa ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo yani wakazi wa Tunduma na vitongoji vyake na sehemu mbalimbali wasipange kukosa. Hii ni kubwa. Yani ni kubwa kwa jinsi ambavyo Mungu ametupa maono makubwa. Kwa hiyo tunategemea vitu vitaenda vizuri zaidi. Tulianza ni muda mrefu kidogo, tunaendelea kuratibu na tunaendelea kuleta supplies ni nyingi. Kwa wewe mkazi wa Tunduma ambaye bado hujanunua tiketi, tunaomba jitahidi sana kusapoti. Ile tiketi ni sadaka tu, sio kwamba labda ni namna gani na nini. Ni mambo tu ya kumtolea Mungu, ni sehemu ya sadaka kwa sababu wale watu wanaokuja wanahitaji usafiri, wanahitaji kula, wanahitaji kulala. Kwa hiyo sadaka yako ya shilingi 20,000, sadaka yako ya shilingi 50,000 ndio hiyo itakayopeleka huduma ya Mungu mbele. Kwa hiyo mkazi wa Tunduma na viunga vyake. Na pia nipende tu kusema kitu kimoja, sasa hivi ni likizo. Kwa sababu hii ni likizo, nitamani sana familia nyingi zitoe familia zao. Waleteni watoto waje kujifunza namna ya kumsifu Mungu, kwa sababu watakuja kuwa inspired. Yani kwamba wale wanavyoimba, yani hata mtoto atatamani kusema na mimi akiona Sunday school kanisani ataimba kwa nguvu, kwa sababu tunajua hawa waimbaji hawajaanza kuimba ukubwani, wameanza kuimba tangia wakiwa watoto. Kwa hiyo kadri unavyomkuza mtoto kwa maadili ya kimungu ndivyo anavyokuwa kwa maadili ya kimungu. Kwa hiyo walete watoto waje waenjoy kuliko kucheza miziki ya kidunia, waje wacheze miziki ya Mungu. Ile ni ibada, itaendelea kuongezea utukufu.
Shalom, shalom, na Mungu aendelee kutukuzwa. Na kama tulikuwa tuja kujuza kwa nini tumeamua kulita tamasha letu Season 1, kwamba tumekuwa tuna maono ambayo ni endelevu, kwa sababu tunaamini katika Mungu, katika Mungu hakuna bwana kudumaa. Tumeita Season 1, tuna maana moja kubwa sana. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, tukifanikisha hili, tunataka tuangalie namna nyingine ya kuweza kufanikisha na kulifanya lingine Season 2 ambayo itakuja na vitu vingine vingi. Hapa ni kama vile tunajifunza. Tukishajifunza unajua wapi ulikosea, wapi uongeze nini na wapi ufanye nini, ili mradi tu uweze kufanya kinachofuata kiwe kina ubora kuliko hata ambacho kimefanyaje kimetangulia. Panapo majaliwa Mungu akitusaidia, Season 2 kwa tuipeleke Mbeya, tukifanye pale Tugimbe. Au unasemaje mtumishi wa Mungu?
Ya, ni kwa sababu tunategemea kuleta wanamuziki kutoka nje. Sio
Na kama mlikuwa mjui wakina Israel Mbonyi, mnaona wakina Messi wanapelekwa Dar. Tuaminini sisi watakuja Tunduma, kama sio Tunduma watakuja Mbeya. Nadhani itakuwa imekaa tu vizuri. Tuwapelekee Mbeya season 2.
ya, tutaenda Tugimbe pale season 2 tunaenda Mbeya, lakini tunaomba njoeni kwanza mje mjifunze zaidi, mtujue sisi tunafanya nini kwenye hii season 1. Msipange kukosa. Niko na mkurugenzi management, yani unavyoiona hapa ni management nzima.
Kwa hiyo sisi tu hatujajipanga kupata mtaji au kupata nini. Tumejipanga kupeleka injili ya Mungu mbele. Wanasema hivi, watu msipomwimbia Mungu hata mawe yatafanya nini? Yatamwimbia. Leo utashangaa mbona Mama Chanila anamtukuza Mungu kiasi hiki?
Watamwambia Mungu. Na kiasi hiki.
Haya ndiyo mawe ya kwenye Biblia yameamua kumtukuza Mungu kwa njia ya kuimba na kusifu. Njoo tuimbe pamoja mtumishi.
Kwa kifupi, tunataka tujifunze kutoka kwako wewe mkazi wa Tunduma. Utufundishe sisi kwamba kitu ambacho tunakifanya na tunakileta kiwe darasa la awali la sisi kujifunza kuweza kuifanya kuweza kuliendea darasa la pili. Ndio maana tumeita season 1. Nini maana yake kubwa tumeita season 1? Tunataka darasa tujifunze kutoka kwako wewe mkazi wa Tunduma, ambaye utatufunza na kutujuza kwamba tunachokifanya kina maana gani sana kwenye Injili, kwenye huduma ambayo Mungu ameiweka ndani yetu kwa wakazi wa Tunduma. Hivyo usipange kukosa, na kusihi tena usipange kukosa. Usipange kukosa sio kwa sababu eti mimi Michael nimekwambia usipange kukosa. Usipange kukosa kwa sababu bado kuna Mungu anakuhitaji wewe ambaye ukamuendee, ukamhudumie kwa njia ya uimbaji. Nakushukuru sana mkazi wa Tunduma, nakushukuruni sana watu wote ambao bado mmeendelea kutusapoti. Tiketi bado zipo, tunawahitaji na tunahitaji sana support yenu kutoka kwenu, kwa sababu bila nyie sisi hatuwezi kufanikisha kile ambacho tumekitarajia na tunakipanga siku baada ya siku. Una lolote la kuambia la mwisho?
Nataka pia watu wategemee supplies mbalimbali kwa sababu sisi kama timu ya Time to Worship tumeandaa timu ya praise, yani vijana wanaimba. Hao ndio watakao kuja kuimba pamoja na Boaz Danken, watakuja kuimba pamoja na Ambwene Mwasongwe, lakini watakuwa wanafanya zile playback zile za nyimbo mbalimbali wakati tunafanya maandalizi kuelekea tukio kuu. Yaani ukifika pale saa 12 kamili, utakuwa ukifika pale unakutana na wao vijana wakiwa wanaendelea na praise, wakiimba nyimbo mbalimbali. Yaani jamani, kuna mambo mengi sana. Na vile vile kutakuwa kuna kwaya ya wakongwe, kwaya ya watumishi wa Mungu wanatoka pale KKT, kwa sababu wale watu ni watu ambao wametukuza katika imani, wamesimama na sisi mpaka leo hii na wameendelea kutushauri mawazo mbalimbali. Hawa ni wanakwaya, ni kwaya kubwa inaitwa Tumikeni. Jamani, hata kama mnaona makosta barabarani yanapita na nembo zimetoka Tumikeni, hao ni walezi wetu wa Time to Worship na ni watu wanaotuombea pia. Watakuwepo pale wakiimba nyimbo yao kwa mara ya kwanza, nyimbo yao mpya watakuwa wanaiperform pale live kabisa, wanaimba. Yani mkazi wa Tunduma, usipange kukosa.
Kwa kuongezea katika hilo, Tumikeni kwaya watakuwepo, watakuwa na msifu Mungu na hamjawahi kubahatika kuwaona, na kuhakikishia kama hujawahi kuona kuna huduma inafanyika katika hali ya ukubwa kwenye hizi kwaya zetu za mji huu wa Tunduma, hata Mbeya, ukienda Tukuyu, ukienda wapi, kanda yote dayosisi ya huku, ukiliuliza Tumikeni wanaielewa. Hiyo kwaya itakuwepo hapo, itakuwa inahudumu pamoja nasi. Alafu pia umezungumzia kuhusu vijana wa Time to Worship Praise. Sisi bwana tumekwambia tunafanya vitu ambavyo ni endelevu. Time to Worship Season 1 imezaa ndani kitu kimoja kinaitwa Time to Worship Praise. Hao jamaa ni wanaimba ise, na tunakuhakikishia kama ambavyo Agape ilianza, Time to Worship Praise utaiona kwenye siku za usoni ikifanya makubwa na ikimtukuza Mungu kwa njia tofauti. Kwa hiyo mkazi wa Tunduma usipange kukosa. Bado tunaendelea kukuinsist kwamba usipange kukosa. Karibu sana. Asante. Nadhani tumeishia kwa hapa kwa leo.
Ya, tumeishia hapa kwa leo, lakini pia tuseme tu tutakuwa na wageni mbalimbali, watakuwepo wachungaji, wageni kutoka serikalini, wageni kutoka kwenye mambo ya usimamizi wa usalama. Kwa hiyo hii shughuli ni kubwa sana, ni kubwa sana. Tutakuwa na wageni wa VIP, tutakuwa na wageni wa nomo. Kwa hiyo njoo na hii shughuli watu wanasema tutasimama, hamna mtu atakayesimama. Utasimama wakati wa kucheza, muda wa kupumzika utakaa. Kwa hiyo ukija pale utapata mapokezi mazuri sana, utapata vipeperushi mbalimbali kwa ajili ya kwenda kumsifu Mwenyezi Mungu. Niwaambie tu karibuni sana, usipange kukosa mtumishi wa Mungu. Hii ni kubwa, njoo ubebe swawabu za Mwenyezi Mungu, njoo ubebe mibaraka. Kama we ni mgonjwa utaombewa, utapona. Yani huduma zitakuwepo ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi zinazoweza kumtukuza tu Mwenyezi Mungu. Karibu sana mkazi wa Tunduma.
Time to Worship Season 1, experience the difference. Ciao.